Mapokeo ya matokeo kama kiongozi moja ya staff wa Yanga, kwako wewe umeyapokeaje?
Ndio mpira wa miguu, kuna kushinda, kufungwa na focus yetu ni mchezo unaokuja.
Ndio.
Haya yameshapita, dakika zimeshaisha, tunaangalia
Kwa hiyo leo unajua hayo matokeo hayo.
Basi subiri basi.
kinachoendelea. Kaka, wananihoji mashabiki, waandishi wa habari.
Sisi hapa River, watu tulikuwa tukiona kuna dabi ya Simba na Yanga, lakini pia kuna dabi ya Wakongo. Tumeona Inonga ameenda kukumbatiana na wachezaji wenu akizungumza nao na kuwatakia heri. Hii kwako unaipa taswira gani ama inakupa picha gani?
Mpira sio adui, ni wapinzani, tunashindana. Anayeshinda ndio huyo huyo ambaye anapata matokeo. So tunamshukuru Mungu kwa alichokipata, tunaangalia mchezo unaokuja.
Matokeo haya yanaweza akawatoa reli katika mbio za ubingwa?
Hapana. Bado tuna mechi tano, tuna mechi nne za muhimu za kushinda. Unafunga mechi moja kati ya mechi 20 au 30, bado na nafasi ya kuweza kushinda mchezo unaokuja. Na niseme mpira,
Pengine ungetamani kukutana tena na Simba katika Azam Sports Federation kwa ajili ya kuweza kulipa kisasi.
yeyote anayekuja tunapambana naye, yeyote atakayekuja tutashindana naye.
Kimataifa mnaenda kurudiana pia na Rivers United, na hawa wanasema wanawataka kwa hamu. Hili pia likoje?
Kisasi ni haki, tuna haki ya kulipa kisasi na ni wakati wetu. Naomba niende tafadhali.